إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة. أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه، حيث قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال أهل العلم: هذه الآية هي رحى آي القرآن كله، لأن جميعه تدور عليها، فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له. وما من شر عاجل ولا ظاهر، آجل ولا باطن، إلا وتقوى الله حصن حصين وحرز متين للسلامة منه والنجاة من ضرره. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa niwahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Asema Allah tabaraka wa taala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi ummatu Muhammad, an ittaqullaha, mumche na mumogope Allah tabaraka wa taala. Ndipo wanachuoni wanapoifasiri aya kama hii, akiwemo Ibn Kathir rahimahullah, wanasema ya kwamba aya kama hii imekusanya takriban aya zote katika Qur'an, bal ni msingi wa aya nyingi katika Qur'an. Kwa nini? Kwa ajili wanasema hakuna kheri yoyote ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuja haraka au itakayochelewa, inayodhihirika au iliyofichika, isipokuwa takwa Allah, uchaji wa Allah ni njia pekee itakayokufikisha kwa ile kheri. Na hakuna shari yoyote inayoonekanwa yenye kuja haraka, iliyofichika, itakayokuja baada ya muda, isipokuwa takwa Allah, uchaji wa Allah ni njia pekee ambayo kwamba itakukinga na ile shari, ili mradi ile shari isikufikie. Fahibati fillah, tushikamane na takwa Allah, tushikamane na uchaji wa Allah, kwani Allah subhanahu wa ta'ala asema: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa hivyo wakati wowote ukiwa ni mchaji wa Allah, mtu mwenye kumwogopa Allah, hakuna ambacho kwamba unakosa, bali ni wewe ambaye kwamba unafaidika. Ahibati fillah, leo hii tutaishi na hii wakati mdogo ambao kwamba tuko nao, ibada ambayo kwamba ni msingi wa ibada zote ambazo kwamba tunaifanya, ibada ambayo kwamba swala chanzo yake ni kwa ajili ya ibada kama hii. Ibada hii kwa ajili yake ikawa ni yenye kuletwa funga ama saumu, bal kwa ajili ya ibada kama hii hija inakuwa ni yenye kuwepo.
Kwa hivyo ibada kama hii ni chanzo na msingi wa ibada zote ambazo kwamba tunaitenda. Kwa hivyo kila hali ambayo kwamba upo, ibada kama hii unakuwa ni yenye kusimama nayo. Ukiwa unaingia msikitini, kuna hii ibada unakuja nayo. Ukitoka msikitini, hii ibada mtume wetu Muhammad katufundisha uwe ni mwenye kusema. Unaingia ndani ya choo, ibada hii unakuwa ni mwenye kuichukua. Ukitoka unaisema, ukilala ibada hii uko nayo, ukiamka uko nayo. Hii ni ibada ambayo kwamba ndiyo maisha yetu yote. Kwa hivyo mu'min Muislamu pasi na ibada kama hii hawezi kuishi. Nayo ni ibada ya dhikrullah, kumtaja Allah. Nayo ndiyo ahadi ya Allah tabaraka wa taala, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nitawakumbuka. Nayo ni ahadi ya Allah ambayo kwamba la yukhlifu almi'ad, si mtu ambayo kwamba anarejea nyuma kutokana na ahadi yake. Nasullaha fanasiyahum udhkuruni adhkurkum, munikumbuke nitawakumbuka, wamenisahau nami nikawasahau. Kwa hivyo ni ahadi ya nani? Allah tabaraka wa taala. Bal ibada kama hii ahibati fillah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asema wa aqimis salata lidhikri, nasimamisheni swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Kwa hivyo chanzo ya swala ni nini? Kumtaja Allah tabaraka wa taala. Bal mtoto anapozaliwa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini katika sunna? Ni huyu mtoto katika masikio yake ya kulia awekewe adhana na masikio yake ya kushoto. Kwa hivyo mtoto kama huyu anaingia duniani anasikia maneno ya Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia pindi unapokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kanat akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye kwamba maneno yake ya mwisho atatoka nayo hapa duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Kwa hivyo maisha yetu yote ahibati fillah, garanti yake ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ni ibada ambayo kwamba hatuna haja ya kuelekea qibla, hatuna haja iwe lazima tuwe tumevaa nguo. Ni ibada ambayo kwamba ahibati fillah, njia yoyote unaweza ukaifanya. Uko kwa gari yako waweza kumkumbuka Allah. Umekaa baina al-adhan wal baina al-adhanain, adhana na iqama, umekaa msikitini uongojea swala, unaanza hii ibada, unamdhukuru Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Uko kwa gari yako waenda kazini, wamtaja Allah. Watembea njiani, wamtaja Allah tabaraka wa taala. Ni ibada ambayo kwamba ni rahisi sana, lakini thawabu yake ni adhim, ni kubwa, na hakuna ambaye kwamba anaweza kuifikia thawabu kama hii. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake, min hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume wa Allah, ala unabbiukum bikhairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal-fidda wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fayadhribu a'naqakum wa tadhribu a'naqahum. Qalu bala ya Rasul Allah. Mtume awakujia masahaba wake akawaambia, je, nisiwaelekezeni kwa jambo, nisiwapeni siri, nisiwaambieni jambo ambalo kwamba ni bora kuliko amali yote mtakayoifanya, bal ina uzito mbele ya Allah tabaraka wa taala, na thawabu yake ni mingi sana, bal ni kubwa ibada kama hii kuliko nyinyi mtoe dhahabu na fedha, mtoe pesa zenu, mfanye sadaqa. Wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal fidda, bal ni bora kuliko nyinyi kwenda jihad. Na masahaba hakuna kitu ambayo kwamba walikuwa wameibeba hamu katika moyo wao na ilikuwa ni kubwa kwao kuliko jihad fi sabilillah. Mtume akawaambia, na nisiwaelekezeni kwa jambo ambalo kwamba ni bora kuliko nyinyi mwende uwanja wa vita muingie jihad. Wakasema bala ya Rasulullah, tuambie Mtume wa Allah. Akawaambia dhikrullahi ta'ala, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndipo asema Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu, kama rawahu Tirmidhi, Asema Abdullah ibn Busr, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajul, kuna jamaa alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayhi, ewe Mtume wa Allah, sheria za Uislamu imekuwa mingi, yale ambayo kwamba unatufundisha msikitini yamekuwa mingi. Kuna funga unatufundisha, funga yenyewe kuna zile ambazo kwamba ni sunna na kuna ile ambayo kwamba ni ya faradhi mwezi wa Ramadhan. Umetufundisha sala, sala ambayo kwamba ni ya sunna, ni ya faradhi, hatujui kama sala zetu zitakubalika mwishowe. Umetufundisha kuenda hija, umetufundisha kuna umra, umetufundisha kuna sadaka, sadaka ambayo kwamba ni ya kuna ile ya lazima unaitoa kila mwaka katika mali yako, zaka, na kuna sadaka ambayo kwamba unawapa maskini ambayo iko na thawabu mingi. Ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayhi, sheria za Kiislamu zimekuwa mingi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, nielekeze kwa jambo ambalo kwamba nitalishika vizuri. Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiwe ni mwenye kuacha ulimi wako isiwe ni yenye kuacha kumtaja nani? Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia shikamana na sala tano kwa siku, hakumwambia uwe ni mwenye kufunga, hakumwambia ibada nyingine, alimwambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiwe ni mwenye kuacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, bal dhikri ya Allah tabaraka wa taala ndiyo jambo ambalo kwamba ni ibada pekee ambayo kwamba ni tofauti na ibada zingine. Ibada zingine umuhimu wake ni imani yako. Kama ni sala, ni vipi unaiswali hii sala na khushu'. Na msingi wa sala na ibada zote ni kuifanya khalisan lillah wa mutaba'atan linnabii sallallahu alaihi wasallam. Uwe unaifanya kwa ajili ya Allah na huku ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada zote isipokuwa ibada kama hii iko na jambo lingine juu ya haya yote. Ibada ya dhikrullah, ahibati fillah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatofautisha waumini na wanafiq. Akasema Allah tabaraka wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Alipowataja wanafiki Allah tabaraka wa taala akasema hawamdhukuru Allah na hawamtaji Allah isipokuwa kwa uchache. Lakini alipokuwa anawazungumzia waumini akasema nini tabaraka wa taala? Akasema ya ayyuhalladhina amanu. Asema Ibn Abbas, ukisikia neno ya ya ayyuhalladhina amanu, tega masikio. Imma ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, ama ni katazo anatukataza. Allah tabaraka wa taala akasema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah utajo ambao kwamba ni wingi, sikumtaja tu Allah tabaraka wa taala. Ndipo utaona Allah tabaraka wa taala katika Suratul Ahzab akiwa anatoa sifa ya waumini, anazungumzia nini Allah tabaraka wa taala? Asema Allah tabaraka wa taala, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah anazungumzia sifa ya waumini, hakika ya Waislamu wa kike na wa kiume, waumini wa kike na wa kiume, wale wenye kumcha Allah wa kike na wa kiume, wale wa kweli wa kike na wa kiume, wale wenye kuwa na subra wa kike na wa kiume, wale wenye kuwa na khushuu katika sala zao wa kike na wa kiume, wale wenye kutoa sadaka wa kike na wa kiume, wale ambao kwamba ni wenye kufunga wa kike na wa kiume, wale ambao kwamba ni wenye kuhifadhi tupu zao wa kike na wa kiume. Lakini alipokuja katika kumtaja Allah Akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na hakusema walladhina yadhkuruna Allaha kathiran, la, akasema wadhakirina Allaha kathiran. Wenye kuelewa lugha ya Kiarabu, wadhakirina Allaha kathiran, hiyo wadhakirina ni sigha mubalagha, ameisisitizia wenye kumtaja Allah kwa wingi. Hakuacha hapo wadhakirina peke yake kwa ajili ingetosheleza, lakini asema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Ahibati fillah, Ummu Sulaim, mwanamke ambaye kwamba anaitwa Ummu Sulaim radhiyallahu anha, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hadithi ambayo kwamba ameipokea Anas ibn Malik kama alivyoipokea al-Imam Ahmad katika kitabu chake. Asema alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, allimni bikalimatin ad'u bihin, ewe Mtume wa Allah, nifundishe maneno ambayo kwamba nitayatumia hayo maneno kumwomba Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tusabbihina Allaha ashra wa tahmadinahu ashra wa tukabbirinahu ashra. Ukitaka kumwomba Allah, ukishanyanyua mkono wako ufanye nini? Umsabbih Allah mara 10, umhimidi Allah mara 10, na useme takbira mara 10. Kwa hivyo useme subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, thumma sali hajataki fa innahu yaqul qad fa'alt qad fa'alt qad fa'alt. Kisha uliza haja yako, kwa kwani Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kusema nimeshafanya, nimeshafanya, nimeshafanya. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa khillanihi wa ba'd. Ahibati fillah, tutamaliza khutba yetu kwa kisa kama hii, kisa ambayo kwamba ameipokea al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Manaqib al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kisa ambayo kwamba ni kisa tarifa, kisa mzuri sana, bal ameipokea katika mlango istijabu dua, mlango wa kukubaliwa dua yetu. Asema Ibn al-Jawzi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ambayo kwamba ni mmoja katika maimamu wanne wanaochukuliwa madhhabi yao. Asema al-Imam Ahmad ibn Hanbal siku moja alienda safari ya mbali. Alipoenda hiyo safari, akawa akiwa ndani ya safari yake amepita kando ya msikiti, kuna msikiti hapo kando, na ilikuwa jioni imefika baada salata al-maghrib, akaingia msikitini akasali sala ya magharibi, akasali na sala ya isha. Ilipofika sala ya isha na ikaisha, yeye ni mpita njia, msafiri, akaamua ile begi aliyokuwa nayo ndogo akauweka kando ya msikiti, akaulalia juu yake, akaifanya kama pilo yake. Kwa hivyo akailalia. Yule mfanyikazi wa msikiti akaja mbio kwa Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah, akaanza kumfokea, akamwambia, hapa msikiti bwana, wakati wa msikiti umeisha, toka nje ya msikiti. Akamwambia, abiru sabil, mpita njia, niko na haki, ninalala msikitini mpaka salat alfajr, nyumba katika majumba ya Allah tabaraka wa taala, mbona wanikataza? Akamwambia, la, hii hainihusu, toka nje ya msikiti. Akatoka nje ya msikiti, akalala nje ya msikiti, akaeka tena begi lake akailalia. Yule jamaa akatoka tena nje, maskini hajui ni Ahmad ibn Hanbal al-Imam al-Faqih al-Usuli, hajui. Na hiyo wakati hakukuwa na mitandao kama haya. Mashekhe wanachuoni walikuwa wanajulikanwa kwa kazi yao Na elimu yao waliokuwa wanaisambaza. Kwa hivyo yule jamaa akatoka tena nje, akaanza sasa, anaanza kumfokea zaidi. Siku si nilikwambia utoke nje ya msikiti? Akaambia siko ndani ya msikiti. Shari min ash-shawari, ni njia katika njia tu, niko nje ya msikiti, siko ndani ya msikiti. Kwa hivyo mbona wanikataza? Jamaa akamchukua Imam Ahmad ibn Hanbal akamburuta mpaka akamfikisha huko nje, akawa anamburuta, subhanallah, anamvuta nchini. Alipokuwa amemvuta akamtupilia hapo njiani, na akatupa na ile begi yake opposite ya msikiti kama ile hapo njiani, ukivuka tu kuna jamaa ambaye kwamba ni mtengeneza mkate, alikuwa na duka lake yatengeneza mkate. Akaona mzee ameangushwa nje, ametupwa, amesumbuliwa, akaamua, na ameona kwa na begi lake, akajua huyu labda ni mpita njia, mtu ambaye kwamba yupo katika safari. Akamchukua akamwambia, karibu katika matbakh yangu, katika makhzan hii yangu, ukae mpaka inapofika asubuhi, ulale hapa, ikifika asubuhi ufanye nini? Wende. Na subhanallah, wale ambao kwamba, na si sehemu za bakery kama hizi, la sehemu iliyokuwa inatumika mpaka sasa hivi, kunazo sehemu kadhaa huko Uarabuni wanatumia kutengeneza hizo mikate. Ukiingia hiyo sehemu ni joto, hapa kaliki. Imam Ahmad ibn Hanbal akakubali, akauchukua, akaeka hapo kando ndani ya ile sehemu, akawa ni mwenye kulala. Akiwa analala, anamwona huyu jamaa kila akikanda ile mkate na akijaribu kuipika, anaanza kumsabih Allah, anamtaja Allah, anaikanda ile mkate, yuko katika kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah subhanallah subhanallah. Kila hatua anayoichukua ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Imam Ahmad akakaa akamuuliza, kutoka lini ulikuwa unafanya kazi kama hii? Sema kazi gani? Ya kutengeneza mkate. Asema la, ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hatua ambayo kwamba unaochukua. Akasema muda mrefu. Asema huchoki? Asema wallahi nimeizoea. Nimefanya nini? Nimeizoea. Akamwambia umefaidika nini? Niambie kitu ambayo kwamba faida ambayo kwamba umepata na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia kama hii, kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa ta'ala. Si kwamba Imam Ahmad alikuwa hajui faida ambayo kwamba ipo hapo ndani, lakini alitaka kusikia kutoka kwa huyu jamaa. Ndipo Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema maneno aliyoandika Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa, maradhi na tiba yake. Asema Ibn Abbas, inna lilhasanati nuran fil wajh wa rahatan fil qalb wa quwwatan fil badan wa si'atan fil rizq wa mahabbatan fi qulubil khalq. Hakika ya mema na matendo mazuri yanamfanya mtu akuwe na nuru katika uso wake, akuwe na nguvu katika mwili wake, Allah amfungulie katika riziki yake, na watu wote wawe ni wenye kumpenda. Wa inna lisayiati sawadan fil wajh wa dhulmatan fil qalb wa wahanan fil badan wa naqsan fil rizq wa bughdhan fi qulubil khalq. Na hakika ya maovu na machafu yanafanya mtu uso wake ikuwe ni mweusi, uso ambao kwamba hakuna mtu anataka kuangalia. Moyo wake ukuwe ni mweusi, ukuwe ni moyo ambao kwamba hausikii kitu chochote, na mwili wake isiwe na nguvu yoyote, na riziki yake iwe ni finyu, hana riziki yoyote. Kila unapokucha asubuhi analalamika kuhusiana na riziki. Wa bughdhan fi qulubil khalq, na watu wote wanakuwa ni mwenye kumchukia mtu kama hii, mtu kama huyo. Kwa hivyo Imam Ahmad akamuuliza huyo mtu, ni faida gani ambayo kwamba umeipata? Akasema, wallah, na apa kwa jina ya Allah, hakuna dua ambayo kwamba nishawahi kuomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali dua zangu zote. Anaandika Al-Imam Al-Asqalani rahimahullah asema anapoipokea Al-Imam Ahmad kisa kama hii, binadamu afaa awe ni mwenye kushangaa, vipi imekuwa huyu mtu dua zake zote zimekubalika, hali ya kwamba maisha aliyokuwa amekinai nayo ni ile maisha ndogo ya kuishi na kupika mkate na kuuza peke yake. Lakini sisi tunaona ya kwamba kukubaliwa dua ni kuwa na pesa mingi, majumba mengi. Asema huyu mtu, wallahi hakuna dua nimeomba kutoka kwa Allah isipokuwa dua yangu imekubalika, isipokuwa dua moja peke yake. Akamwambia, dua gani? Asema, nilikuwa nikimuomba Allah tabaraka wa taala miaka zangu zote zilizopita aniwafikie, anipe fursa ya kuonana na al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, nimuone imam mwanachuoni Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah. Asema kuwa na bishara, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile dua yako amemfanya Ahmad ibn Hanbal awe ni mwenye kuburutwa katika ardhi mpaka akaletwa katika duka lako kwa ajili ya dua ambayo kwamba umeiomba. Fahibati fillah, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawatekelezea dua yako. Lakini hakuna dua ambayo kwamba ni bora kuliko dhikri ambayo kwamba atakuja na mja, kwani Allah tabaraka wa taala asema katika hadithul qudsi, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu khaira ma u'ti as-sa'ilin, yeyote ambayo kwamba utaje wangu mimi, dhikri yangu, kunitaja mimi Allah imemshughulisha sana kuliko kuniomba mimi, nitampa mtu kama huyu khairi na bora kuliko wale ambao kwamba wanaoniomba ninawapa. Ala wasallu wasallimu ala nabii al-Mustafa والرسول المجتبى كما أمركم الله بذلك في كتابه، فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر المجاهدين في سبيلك، وأنجي المستضعفين في دينك، وقاتل الذين يصدون عن سبيلك، أنزل عليهم رجسك ومقتك وسخطك، إله الحق يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم ارحم موتاهم، واللهم تقبل شهداءهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بأعدائهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم ما لم يرى ولا يسمع في السابقين واللاحقين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تحرر المسجد الأقصى من يهود الغاصبين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل مماتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا إلهنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، يا حي يا قيوم يا ذا القوة المتين يا ذا الجلال والإكرام. أصلح لنا أجمعين النية والذرية والقول والعمل.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.